Heshimu siku tatu katika maisha yako, zingatia nyakati tatu katika maisha yako. Heshimu Jumatatu, ni siku iliyokuja rehma yenyewe, ni siku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Heshimu siku ya Alhamis, ni siku ambayo daftari lako linapelekwa kwa Allah. Heshimu sana siku ya Ijumaa, kwa sababu ni siku ambayo kiyama kitatuka ndani yake. Zingatia madarasa matatu yatakuokoa: sala pamoja na kusoma Qur'ani na kuomba dua. Jiepushe na vitu vitatu kuvichezea, thalathatun la taud, vitu vitatu havirudi. Neno likitoka mdomoni halirudi, wakati ukipita haurudi, uaminifu ukitoweka haurudi. Nilipita sehemu wachinjaji wa wanyama hii Dar es Salaam bwana ni Waislamu. Mimi napita Buguruni kule Vingunguti machinjioni, nakuta ng'ombe anaswagwa, sio kavunjika, kakatika ule mguu, ile kongwa imetoka, anatetemeka. Alafu bwana mmoja si ndio anaitwa Saidi, sijui ndio anaitwa Abdallah, anampiga yule ng'ombe, hey, shusha hiyo, anamswaga ng'ombe, anatetemeka. Mimi niliumia, nikasema mchinjeni, ambia huyu shekhe mpaka labda siku mbili tatu ndo atamchinja. La ilaha illallah. Hamna rahma hata na wanyama. Sasa huna huruma na wanyama, binadamu itakuwaje? Tuacheni mambo kama haya. Amezungumza naye Sheikh Shafii, lakini amezungumza kitu muhimu sana, na kama watu watazingatia haya maneno yake bila kujali wao ni dini gani, tunaweza tukatengeneza jambo katika yale mambo leo ambayo yanatuzunguka. Mwenyezi Mungu ambariki na amlipe kwa kilima chake hiki kheri na amwekee katika mzani wake wa mema. Amin, amin ya rabbal alamin. Sawia na yote, hakikatan sina mawaidha. Kuna hadithi nataka niisome, lakini hadithi hii na langu ndo maana nataka kuisoma hadithi hii. Kumbusho letu la leo, tulikuwa katika khutba ya Aljumaa, na kwenye khutba ya Ijumaa maudhui iliyokuwa ikitrend, tujifunze kutizama kwa jicho la rehema, tujifunze kuhurumiana. Na tukaona kwamba macho mawili hayafanani, kila jicho kuna mambo limeongezewa tofauti na jengine, kwamba ukikosa jicho moja kuna baadhi ya rangi utashindwa kuzibaini kutokamana na jicho lenye kubaini rangi hizo hazipo. Lakini tulimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitizama kwa macho yote mawili, lakini jicho lake moja lilikuwa likitizama usawa wa dunia na hali zake, lakini jicho lake la pili lilikuwa likitizama kwa rehma. Mara nyingine mtu amekosea sana na haki yake ni hata kuuliwa, kama yule mwanamke ambaye alikuja na hubla minazina, kisha zini na mimba hiyo imeonekana kidhibiti kamili, ilikuwa apigwe mawe, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtizama kwa jicho la huruma na akamwakhirisha, si ukalee mimba hiyo bwana, mimba ishakuwa kubwa, kazae basi, ndio kishazaa kalee basi. Ilikuwa usawa tu apigwe mawe yamalizike. Lakini katika kuadhibiwa mmoja alimpiga jiwe kubwa, ah, mbona umemuua kwa fujo namna kama hii? Sheikh amezungumza madeni hapa kwamba mtu bora akose sanda lakini lipwe deni. Sasa Mtume mwenye madeni alikuwa hamswali, lakini mwanamke kama huyu asimama kumsalia, Mpaka Umar auliza atusalli alaiha wa qad zanat, alikuwa akitizama sana kwa jicho la huruma. Huruma baina yetu imekatika kabisa, na huruma ina ubora kuliko hata haki, na huruma ni jina la Allah na haki ni jina la Allah. Kuna mtu alimkopa mwenzie milioni 20. Tena Sheikh Idi, nitakupa mfano wa kweli na pengine unaujua, lakini tutauacha hivyo hivyo. Kuna mtu wewe unamjua lakini sikutajii, lakini huyu mtu ni mtu wa tasawuf, ni mtu wa tariqa, ni mcha Mungu sana. Lakini huyu bwana ana ndugu yake wa karibu, na sisemi ni nani wake. Wamekopeshana walichokopeshana, wameandikiana nyumba. Sasa yule bwana akapata mitihani, ile pesa haijarudi. Huyu ndugu wa karibu amekosa kuingia kwenye chumba cha rehema, ataka ile nyumba ikapigwe mnada ili huyu bwana familia isambaratike pamoja na ukaribu huo. Hili ni tukio lipo, lakini nilizungumza kabla ya kupata taarifa hili, nikasema kuna mtu alimkopesha mwenzie milioni 20, wakaandikishiana nyumba ili kusudi nijiokoe katika maisha, nipe bwana nikahangaike. Yule bwana akamwambia, shekhe, mimi nakukopesha, nazitoa benki hizi bwana za mzunguko wa biashara, utanirudishia lini hili? Na mimi kaka nsikwame, ndo nategemea hapa, ila maskini tunasaidiana wenyewe. Inshallah shekhe, miezi miwili biashara, basi hamna neno, mimi ninahitaji hiyo baada ya miezi mitatu, jitahidi. Lakini kuandikiana ni sunna. Wakaandikisha nyumba yenye thamani labda milioni labda 30, kitu kama hicho. Huyu bwana baada ya kuandikishiana na kupewa mzigo kama huu, wakashukuriana, tamnyima Shafi pesa mimi bwana, mtu kama yule. Lakini Sheikh Shafi naye kuzunguka hapo, wakora wakampora zile pesa. Ni mtihani sio mtihani? Kichwa kimewaka moto. Sasa hizi pesa kwanza kazichukua kwa Othman Michael, akaona ngoja kwanza nisimwambie, maana nitamchanganya, ngoja nikukuruke nijue nitafanya nini. Imebakia yake wiki, anakuja kunieleza full information. Sheikh, usione hichi kimya Sheikh, ile pesa iliibiwa siku ile ile. Bila subira nitamuelewa. Na kwa nini usiniambie siku zote? Niliona Mungu ana fadhila nyingi, pengine kuna njia nikapata, pengine kuna njia nikapata. Sasa nikaona nakwama, hali ishakuwa mbaya, nimekuja baina ya daika faqdhi anta qadhin. Haya, amua sasa tunafanyaje? Fa inma taqdi fi hayati dunya. Sasa huyu bwana huyu mfano wake ashanikwamisha, la tudhlimu wala tudhlamuna, inaingia hapo. Mimi tukitekeleza ule mkataba wetu sikumdhulumu. Jibu, twende mahakamani, nyumba yako ipigwe mnada, na watu wa mnada hawana heshima. Toa vitu, nguo ya mke inatupwa huko, toa makabati yako. Mtaani pale ulikuwa unavimba kidogo na maisha na kuja kuadhiriwa. Kwa hiyo unakosa nyumba, na baada ya kukosa mke wako hatovumilia fedheha ile. Kwa hiyo familia yako itasambaratika, maisha yako yataharibika kuanzia pale. Kwa sababu nisipofanya hivyo na mimi utanivurugia, kwako kukiharibika, kwangu kusiharibike. Sasa mtu akaja, kwa sababu Shafi amesoma ni mwadilifu, akasema uadilifu, sheria ifuate mkondo wake. Aufu bil uqud, tekelezeni mambo hayo, hatuna wasiwasi. Shekhe, haya ni makubaliano, tumekubaliana, tumeandikishiana. Sasa shekhe, nimekuja hapa, lini watu wanakuja ili nijiandae nifungashe virago vyangu kijijini. Sasa pale na vyumba viwili, Na chumba cha haki. Mabwana, tukiamua kwenda haki bin haki, watakufa watu wengi sana, watateseka watu wengi sana. Mimi nikasema naacha chumba cha haki, naingia kwenye chumba cha rehema. Huyu bwana namsamehe bure bure, ili familia yake isisambaratike, nyumba yake isiuzwe, kwa sababu arrahimuna yarhamuhumur rahman. Tujifunze kutizama kwa jicho la rehema. Nikamsamehe milioni 20, alafu kuna mtu kamkopa 50,000 tu, wameahidiana kesho kutwa hakupata. Maana ukikopa ukiwa huna unatoa habari, shehe, vipi hela yangu bwana? Kaptia mtama, kaptia ngumi, kaptia kichwa. Huyu tu shilingi 50,000 amekosa kuingia kwenye chumba cha rehema. Hivyo hivyo nakuja kidogo, we ni shekhe, we ni mwalimu, huyu mke hasa kufai wala ufanani naye, anakuaibisha. Mke gani huyu? Hata ukimwacha huna lawama, lakini nyuma yake shekhe, kuna kitoto kina miezi 2 kimezaliwa, hakijui hata kukosa, hakijui kuita baba wala mama. Kuna vitoto havijui hata kuvaa wala kujiongoza, vitoto 6. Haki yangu ni mwache aende zake, lakini naingia kwenye chumba cha rehema, hawa watoto ili wasiteseke, na msamehe bure, ili hawa watoto wapate mapenzi ya baba na mama. Haya tungeyafanya, tuhuma kwetu ingetoka. So wanaume wengi tumeacha sana, kidogo talaka, nenda, mtu anaondoka huku analia. Tumeacha kwelikweli na wanateseka, lakini wanawake wanatushinda upande huo. Mwanamke kavumilia, mwisho asema mimi asange dai talaka, anavyofanyia, anavyonipiga, anavyonyanyasa, nahangaika, hawezi hata kunitunza. Sasa siuondoke, angalau watoto wangu wakue. Anaendelea kubaki sawa ya rahma ya watoto. Hii ilikuwa ni khutba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, mji anaupenda wa Maka, anatolewa mbio tena, watu wanaahidiwa kichwa chake ngamia 100, popote alipomuweni. Anaondoka, anaiambia Maka nakupenda sana. Anaondoka usiku wa manane, mzee wa watu. Binti yake anadhulumiwa, anapigwa mkuki, mimba kubwa, anakufa. Akhadhu dari, wakachukua nyumba, kullama amlik, ametaifishwa, dhulma tu. Hiyo sulhu aloitaja hapa, sulhu Hudaibia, Sheikh Shafii, mkataba ni kutezwa nguvu, tafanyaje ili mambo yaende sawa? Lakini baadaye Allah akamtia nguvu, akaingia fathu Makka na jeshi la askari 10,000, huku anasema la ilaha illa Allah wahda sadaka waada, lakini wanasara abeda wa azza junda wa hasama alahzaba wahda. Hapa pawa ipo yetu tu, tunafanyaje hapa? Ndo tunaichukua Maka, ndo wakati wa kulipiza kisasi. Hata Sayyidina Saadi hajatumwa, anasema innal yauma, jamani, leo yaumu malhama, tunakula nyama mbichi leo. Mtume amesema kadhaba, kadanganya, leo ni yaumu marhama, ni watu kusamehewa, ni siku ya kuwasamehe watu, ni siku ya kuwasamehe wakorofi kama hawa. Lakini alifanya alafu inda almaqadira, msamaha huu bure bure, kwa sababu ilikuwa alitizama kwa jicho la rehema. Fuatilia hutuba hiyo leo katika online zilizokuwepo, ikiwemo Othman Michael Online TV na online zote ambazo ziko mbele yetu. Hotuba yetu ya leo ilikuwa Masjidi Songea, ilieleza kwa kirefu na kudadavua, na haya yote ni mazungumzo ya kijamii. Inaniuma sana hasa pale Waislamu wanaponasibishwa hawana huruma. Kuna mtu alimbaka mtoto mdogo na baada ya kumbaka mpaka akamharibu, mpaka mtoto huyu anajisaidia haja zote sehemu moja. Ni kukosa huruma. Nilipita sehemu wachinjaji wa wanyama hii Dar es Salaam bwana ni Waislamu. Mimi napita Buguruni kule Vingunguti machinjioni, nakuta ng'ombe anaswagwa, Sio kavunjika, kakatika ule mguu, ile kongwa imetoka, anatetemeka. Alafu bwana mmoja, si ndio anaitwa Saidi, sijui ndio anaitwa Abdallah, anampiga yule ng'ombe, hey, shusha hiyo, anamswaga ng'ombe, anatetemeka. Mimi niliumia, nikasema mchinjeni, ambia huyu shekhe mpaka labda siku mbili tatu ndo atamchinja. La ilaha illallah, hamna rahma hata na wanyama. Sasa huna huruma na wanyama, binadamu itakuwaje? Tuacheni mambo kama haya. Kwa hiyo kila mmoja ajitizame, lakini man la yarham la yurhamu. Mbele kuna umauti, kuna kuumwa, kuna majanga. Asokuwa na huruma hatohurumia, hata kufa kwako kutakuwa kwa tabu tabu sana. Khutba ijayo insha Allahu taala itakuwa Masjidi Songea tena, itakuwa Masjidi Songea, na khutba ijayo itasema maisha ni mahesabu, maisha ni mahesabu, na mahesabu ni mambo 15 tutayasikia kwa ufasaha hutuba ijayo. Heshimu siku tatu katika maisha yako, zingatia nyakati tatu katika maisha yako. Heshimu Jumatatu, ni siku iliyokuja rehma yenyewe, ni siku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Heshimu siku ya Alhamis, ni siku ambayo daftari lako linapelekwa kwa Allah. Heshimu sana siku ya Ijumaa, kwa sababu ni siku ambayo kiyama kitatuka ndani yake. Nyakati tatu zifikirie wakati wa sakarati almauti. Huu wakati ufikirie sana kwa wewe mwenyewe, lakini fikiria wakati wa kushushwa kaburini, lakini pia fikiria siku ya mahshari utakavyofufuliwa. Watu watatu wape heshima kubwa: baba, mama na mumeo au na mkeo. Zingatia madarasa matatu yatakuokoa: sala pamoja na kusoma Qur'ani na kuomba dua. Jiepushe na vitu vitatu kuvichezea, thalathatun la taud, vitu vitatu havirudi. Neno likitoka mdomoni halirudi, wakati ukipita haurudi, uaminifu ukitoweka haurudi. Tutachambuliwa Allah akitupa hai na afya.